Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa runinga Fix. Kama kawaida ni mimi wako Omar Matano, na leo tuko kwenye kipindi chetu cha nasaha za dini, na leo tuko na walinganizi wawili ambao watakuwa wanatudadavua jinsi ya kupata faida kuhusiana mambo ya dini ya Kiislamu. Kuna ustadhi hapa ambao atakuwa anajitambulisha majina yake kamili, na bila kusahau, kabla tujaendelea, ukitaka kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii fika pale YouTube @fix_tv, Instagram The Fix TV, Facebook The Fix TV. Walinganizi wetu watakuwa wanajitambulisha. Tuanze na upande wangu wa kulia.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa jina kabisa, kwa majina kamili naitwa Hemed Simba Muhammad, maarufu wanajua kwamba mlinganizi. Wa ana lastu bi sheikh, mimi sio shekhe, ni mlinganizi, na mimi nipate ile nafasi ya kuwalingania ndugu zetu au kujilingania mimi mwenyewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adinu nasiha, dini ni kupeana nasaha.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja hapa ili kunasihiana insha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'anul Karim anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Katika aya nyingine akasema fadhakir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Aya zote hizi zinaonyesha kwamba ni kukumbushana. Mwenye kukumbushwa ni yule ambaye kwamba yuwajua. Hatukuja hapa kuelimishana, ni kukumbushana. Kwa hiyo nyoyo zinahitaji kukumbushwa ili zinyoke katika kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maelekezo yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, na upande wangu wa kushoto hapa naye atakuwa anajitambulisha.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawia na kumtekea rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu wa dini ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kupoteza muda, kama nafahamika kwa majina yangu naitwa Muhammad Mihaj Hamisi. Bila kupoteza muda, majina yangu ni hayo.
Na mtazamaji wetu, leo tunaenda kuchambua maswala matatu, ambapo swali la kwanza linasema je, ni nasaha gani ya kuwaambia wanafunzi ambao sasa wako kwenye likizo hapa nyumbani? Na swali la pili ni je, kwa mfano mtu amefanya madhambi na anataka kutubia atarudi vipi? Na swali la tatu, kwa nini watu wakiomba dua huwa hazijibiwi? Naam, tukianza na swali la kwanza, ni nasaha gani ya kuweza kuambia wale wanafunzi ambao sahihi wa kwenye likizo? Ustadhi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli.
Naam.
Katika nasaha ya kuwapa ndugu zangu au wanafunzi wenzangu, kwa sababu mimi pia bado ni talibul ilmi, mimi bado ni mwenye kuitafuta elimu, kama wanavyosema wenye ilmu, alilmu min almahdi ila lahdi, elimu ni kutoka tumboni mpaka kaburini. Watu wanasoma kwa tumboni kule, nasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapozaliwa mtoto,
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Naam.
anapokuwa mtoto katika tumbo la mamake, baada ya zile 40 40, katika 40 ile ya mwisho, basi huwaulizwa yule mtoto katika yale mambo kwamba aandikiwe bikatbi rizqihi wa ajalihi, kuandikiwa riziki yake na ajali yake, kwamba yule mtoto huwa anasoma pale tumboni, anaandikiwa kila kitu chake, ataishi vipi katika dunia, riziki yake ataipata vipi, atakuwa mtoto ni mwema au ni muovu.
Naam. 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 Ndio.
Hiyo ni katika kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia inatuonyesha kwamba hata mtoto akiwa tumboni huwa anafanya nini? Huwa pia anasoma kule tumboni.
Ndio.
Na unakuta wakati mwingi tukigusia pia hapo, Mzazi ikiwa ni mtu wa kusoma Qur'ani akiwa ni mjamzito, basi mtoto pia ile bongo lake akishazaliwa atakuwa ni mtoto.
Naam. Ndio.
Tumekuta matukio mengi, unakuta wale wanazuoni wakubwa, unasikia kuna mtoto kama al-Imamu Abu Hanifa alipokuwa tumboni kwa mamake, mamake ilikuwa ni msomaji Qur'an.
Ndio.
Sasa yule mtoto mashallah alivyozaliwa tayari ilikuwa kichwa chake kinaijua Qur'an, bado ni mdogo.
Ndio.
Sasa ile mamake ilikuwa kikariri, na mzazi ikiwa ni yule mwenye kusikiza miziki, basi mtoto naye pia kule kule anachukua ile tabia.
Ndio.
Kwa hiyo tuchunge sana kwa wazazi wale ambao kwamba wamebeba watoto, kwa sababu watoto kule tumboni bado pia wanasoma.
Ndio.
Wakishasoma kule, tukisha duniani huku tunasoma. Tukishasoma huku hakuna mtu anasema kwamba mimi nimemaliza masomo, masomo hayaishi. Sema mimi kiwango changu kimefika hapa, wacha nitawakali kwa Mwenyezi Mungu kwa kujitafutia riziki na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo al-ilmu min al-mahdi ila al-lahdi, mpaka kaburini. Mtu akishakufa, sisi kama Waislamu tunaamini kwamba kuna maswali ambao maswali yale yatakuja kwa malaika wale wanakuuliza man rabbuka, nani Mola wako, madinuka, ni ipi dini yako, man nabiyuka. Haya ni maswali. Kwa hiyo kusoma hakuepukiki kwa njia yoyote ile. Na hata elimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha umuhimu wa elimu pia katika aya za mwanzo mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoteremshiwa, ile suratul, aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram, kuonesha ahmiyatul ilmi, umuhimu wa elimu.
Ndio.
Kwa hiyo wanafunzi, kipindi hichi cha likizo tumepewa muda mrefu kwamba ni kiasi cha miezi miwili. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwanafunzi, kwa sababu nakumbuka sisi tulipokuwa twasoma skuli za primary hapo kipindi cha nyuma, ilikuwa tukiulizwa na walimu wetu, wewe umekuja hapa, umekuja kusoma ama umekuja kusomeshwa?
Ndio. Ndio.
Taban, tukitoka majumbani tunasema mimi naenda skuli kufanyaje? Kusoma. Huendi kusomeshwa. Kwamba isitokee kwamba mwalimu hakuingia darasani uanze kusema kwamba mwalimu hakufundisha.
Ndio.
Unakuta mwalimu hakufundisha, wewe umetoka nyumbani kwenu umesema unaenda skuli, unaenda kusoma, huendi kufundishwa. Mwalimu kazi yake huwa ni ndogo sana, kukuunganisha tu hichi ambacho hukukielewa, angekupa ile formula.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wengi katika wanafunzi wanasahau kwamba kisi kipindi cha likizo kwamba wanacheza, lakini wamekwenda na vitabu vyao majumbani.
Ndio.
Kwa hiyo bado kusoma kunaendelea. Ili wakienda hata unakuta walimu huwa wanawapa wale watoto mazoezi kwamba ikifika hapa iwe kama ni notes, kama ni skuli.
Ndio.
Na kipindi hichi vile vile cha likizo watoto wengi wanakuwa wamekwenda kuharibika.
Ndio.
Kuharibika kwao ni kwa sababu ya kutangamana na watu ambao kwamba sio vijana wazuri au sio marafiki wazuri.
Ndio.
Sasa hiyo ndio inasababisha kwamba hata mtoto akienda skuli, kwa mfano ni Januari, ile kila kitu chote amekisahau kwa sababu ameshikana na genge baya.
Naam.
Na kuwahimiza tu pia, kwa mfano kama wazazi katika kipindi hichi cha likizo, tuwaangalie hao watoto, kwa sababu wazazi wengi wanasema kwamba mimi kama ni mwalimu madrasa, nasomesha madrasa, changamoto ambayo unaipata ni kwamba kipindi cha likizo unakuta watoto wengi ndio wanaletwa madrasa, na kauli mbiu ni kwamba wanasema hebu nendeni mkasumbue huko, msitaki fujo.
Naam.
Yaani kwamba wanapeleka watoto madrasa kwamba wakalete fujo, hataki kusumbuliwa.
Wakalete fujo.
Hebu tizama wewe mzazi kwamba umeshindwa na majukumu yako.
Ndio.
Ne? Ikiwa wewe umeshindwa kukaa na yule mtoto wako amekuchokesha, je, kichwa kimoja cha mwalimu au walimu watatu wataweza kuwadhibiti wale watoto kama takriban 300?
Ndio.
Sasa iwe yule mtoto wako pengine umemtoa nyumbani aje pale madrasa si kwa ajili ya kusoma, ni kukuondosha wewe fujo. Sasa apatane na mwenzake mwingine mwenye fujo, pengine kama watoto 300 hao wawe ni wa fujo. Sasa kutakalika kweli pale madrasa, utakuta huyu ashamdunga huyu kidole cha macho, huyu amemfanya hivi, huyu amemfanya hivi. Inakuwa pale madrasa pia ni fujo. Na kusoma katika watoto pia, hata skuli pia tunasema tunaenda skuli, tumeenda kusoma, si kusomeshwa.
Ndio.
Unakuta inafikia wakati paka mtoto unakuta ati mwanafunzi amechoma skuli, wanafunzi wamestrike kwa kuchoma skuli. Hii inasababishwa na nini? Hawana malengo, wameenda kule kunajua kuna bora kusoma na kusoma ni bora, kuna bora kusoma na kusoma ni bora.
Ndio.
Sasa huyu amechagua bora kusoma, hakuchagua kwamba kusoma ni bora. Ndio inatokea pia kule skuli unakuta watoto wana strike eti wanachoma skuli, ni kwa sababu hawana malengo.
Ndio.
Ndio ule mmoja tukimalizia katika Taalim Mutaallim, kuna kitabu kidogo ilikuwa tukifundishwa madrasa, lakini kina maelezo mengi na faida nyingi, akisema falamma raaitu kathira min tulabi alilmi, nilipowaona wengi wenye kuitafuta elimu, fi zamani na hadha, katika zama zetu hizi.
Naam. Naam.
Hicho kitabu kilitungwa kitambo sana, lakini yuaeleza zama zake.
Naam.
Sasa kama hizo zama zilikuwa hivyo, hizi zetu zinakuwaje?
Naam.
Inakuwa ni bora sana tukisome hicho kitabu cha Taalimul Mutaallim. Maana yake ni kwamba Taalimul Mutaallim, jifundishe mwenye kujifundisha, tariqa taalim, njia ya kujifundisha.
Ndio.
Anasema falamma raaitu kathira min tulabil ilmi, pindi nilipoona wengi wenye kuitafuta elimu, yajiduna, wanafanya bidii kuitafuta elimu, wala yasiluna, lakini hawaifikii. Wanapenda, utaona mtoto akitoka asubuhi pengine saa 11 hata hajaswali, yuko yeye na barabara na njia mpaka hata pengine asahau hata kuosha uso.
Ndio.
Unaona, anaenda, wanafanya bidii, soksi amepiga kio, mashallah, mabagi mazito mazito, lakini kitabu atakisoma pengine atasoma kitabu kimoja tu kwa siku.
Naam. Ndio.
Wanajipinda katika kuitafuta elimu, wala yasiluna, lakini hawaifikii. Anasema lima annahum, kwa sababu wao akhtau taraiqahu, wameziacha zile njia, wataraku sharaitahu, na wakazikosea, wamezikosea njia na wakaziacha yale masharti yake, wakayacha masharti ya kuifata elimu.
Ndio.
Ndio na wa kullu man akhta tariqa, akasema na kila mwenye kuikosea njia dhalla, atapotea. Kwa mfano hapo umeelekezwa njia mahali fulani au stage iko mahali fulani, ushika njia fulani, ukifika hapo mahali fulani kuna pengine kuna mwembe, utakwenda kuipata hiyo stage yako ambayo unaitaka.
Ndio.
Wewe ukashika njia ya kushoto, umeelekezwa kulia, bila shaka utapotea.
Kweli.
Sasa ndio unaona wengi wenye kuitafuta elimu katika zama zetu hizi wanajipinda kweli, lakini hawaifikii ile elimu, hawafikii yale malengo kwa sababu wameziacha zile njia. Kwa hiyo hichi kitabu wakikisoma au wakikinunua hichi kitabu, basi wanafunzi watakwenda kuzijua njia za kuipata elimu, kwa sababu sio wengi ambao kwamba unakuta wewe uko darasani, yule umesoma naye, kwa nini huyu ashike namba 1, wewe ushike namba ya mkia? Kwa nini? Na wakati mwalimu ni yule yule na darasa ni lile lile na vitabu ni vile vile, huyu alisoma kwa nani na wewe umesoma kwa nani?
Ndio.
Unakuta wale wanafunzi ambao kwamba wanafaulu katika kipindi kile ni wale ambao kwamba waliwasikiza walimu wao na waliyasikiza yale masharti, basi yote mwenye kushika masharti basi atafaulu. Kwa hiyo nasaha yangu ni hizo ambao kwamba wanafunzi kwamba elimu minal mahdi ila lahadi, elimu ni kutoka huko tumboni mpaka kaburini, hakuna njia ya kuepuka kusoma. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Naam, shukran sana mlinganizi wetu. Na tukienda kwa mlinganizi wetu wa pili, atatuelezea ni jinsi gani, kwa mfano mtu amefanya madhambi, je, anaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu ama ni vipi?
Naam. Swali la pili limeulizwa, je, kama mtu amezama katika maasi, je, yuweza akatubia na akarudi kwa Mwenyezi Mungu?
Naam. Ndio.
Bila shaka inawezekana.
Ndio.
Hakuna kitu ama hakuna mja akitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu aombe msamaha arudi kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mtoto wa kumzuia arudi kwa Mwenyezi Mungu, bora iwe ni toba ya kisawasawa, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, enyi mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kisawasawa.
Ndio.
Toba ya kisawasawa ni vipi? Toba ya kisawasawa ni vile umemkosea Mwenyezi Mungu leo na ukafikiria, ama Mwenyezi Mungu akakupiga kofi la fahamu kuwa hapa nimemkosea Mwenyezi Mungu, basi ukafunga breki ukarudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ukanyanyua mikono na ukamuomba Mwenyezi Mungu, ukataka toba kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akakusamea.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu akikusamea, ukipiga toba kama ile, Mwenyezi Mungu akikusamea ni kuwa toba kisawasawa, usirudie tena yale maasi. Yale Mwenyezi Mungu alikukataza uachane nao, ukae mbali nayo. Hiyo ndio toba ya kisawasawa.
Ndio.
Lakini sasa ikiwa kama wewe unamcheza Mwenyezi Mungu shere, leo umemkosa Mwenyezi Mungu, umefanya toba ya kisawasawa, Mwenyezi Mungu akakusamea, kesho tena umefanya yale yale, Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa rehema na ni mwenye kurehemu. Sisi waja wake ametuleta hapa, tumeitwa al-insani. Al-insani ni mtu mwenye kukosea na mtu mwenye kusahau sahau. Ndio kila saa tunakumbushana katika hii TV yetu ya FIXTV.
Ndio.
Kila siku ya Ijumaa tunakumbushana kuanzia saa 7:30 mpaka saa 8. Ni kwa sababu mwanadamu ameitwa al-insani kwa sababu ni mtu mwenye kusahau na ni mtu mwenye kukosea.
Ndio.
Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu ametuambia, enyi mlioamini, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kisawasawa. Ni hivyo sasa tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Umemkosea usiku na mchana, basi wewe rudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Usiku kwa maasi yako umeyafanya usiku, alafu umeamka kesho Unaenda kueleza marafiki zako vibarazani, jana nilifanya hivi nikiwa na fulani. Sasa hiyo ni vibaya, haifai. Sasa ukieleza yale machafu yako umeyafanya usiku, ili hali unacheka, Mwenyezi Mungu akwambia utaingia motoni huku unalia. Na vile vile pia Mtume wetu akatuambia, inna Allah azza wa jalla yakubali toba na habdi ma lam yugharghar. Mtume atuambia Mwenyezi Mungu yakubali toba ya mja kabla roho haijafika katika gharghar, hapa iliyotaka kukata koko. Sasa pale ukifikia mahali roho imefikia hapa, sasa huo milango ya toba pale imefanya nini? Imefungwa. Sasa hivi bado tuko hai, tuna nguvu, tuna pumzi, lazima tumtubie Mwenyezi Mungu kabla ile milango ya toba haijafungwa. Maana sasa hivi tumezoea asubuhi tukiamka jua latoka huku magharibi kuelekea mashariki, mashariki kuelekea magharibi.
Ndio.
Lakini wakati huu ambao jua litatoka magharibi, itakuwa pale sasa mlango wa toba imefanya nini? Mlango wa toba imefungwa. Kwa hivyo kama wewe umemkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, una madhambi magharibi na mashariki, mbinguni na ardhini, ana una povu la madhambi, umemwasi Mwenyezi Mungu mpaka ni wakawa wafikiria, je, mimi nikirudi kwa Mwenyezi Mungu, je, Mwenyezi Mungu atanisamehe kweli mimi ama hatanisamehe?
Ndio.
Hakuna kipingamizi cha kukuzuilia wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ukamuomba msamaha, hata umkosee vipi Mwenyezi Mungu ukimuomba msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Mwenyezi Mungu si kama vile sisi binadamu tukikosea na nyewe kwa nyewe.
Naam.
Leo umemkosea mwanadamu ya kusamehe, kesho umemkosea, kesho itakuwa kama ni mchezo ule mwanadamu afanya nini? Anakasirika.
Ndio.
Kinyume chake pia mwanadamu ukiwa kila siku wewe unamuomba, kila siku unamuomba, kila siku unamuomba, itakuja fikia paka mahali itakuwa fanya nini? Ile akiona hata simu yako umempigia, ashajua huyu ashaanza, yataka kuniomba. Kwa hivyo sasa hakuna kipingamizi chochote baina ya sisi na Mwenyezi Mungu kurudi kwake. Maana Mwenyezi Mungu ametuumba sisi na akatuleta hapa tufanye ibada kama vile alituambia, wa malaktu jana insa illa liyabudun, hakuumba majini na watu ili wapate kumwabudu. Sisi tumeomba kwa ajili ya kufanya ibada. Hata kama tutamkosea Mwenyezi Mungu tukirudi kwake, hakuna pazia yoyote ama geti lolote ama kipingamizi chochote cha kutukataza sisi tusirudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio yule mmoja, kwa ajili ya muda sitaki kuzungumza sana, ndio yule mmoja, kulikuwa kuna mtu ameua watu 99. Ameua nafsi 99. Amezua mpaka baadaye akafikiria, je, hizi nafsi zote nimeziua 99, je, mimi nikirudi kwa Mwenyezi Mungu, je, Mwenyezi Mungu atanisamehe mimi ama atanisamehe? Ikawa anajiuliza yeye mwenyewe.
Ndio.
Maana ameua nafsi watu 99, je, inakuwaje hapa? Hasa kwako nafsi yake imemsuta, ambao wewe sijui itakuwaje hapa. Sasa ikabidi aendelee na safari yake, ifika mbele akapata na mtu ambaye ni mchache wa elimu, kama vile hilo swali lililopita, mlinganizi wetu Sheikh Ahmed amesema kuwa elimu haina mwisho.
Naam.
Unaona? Sasa yeye elimu yake ilikuwa kwa pale, ile elimu ilikuwa kwa hana elimu, ndo akamjibu akamwambia kuwa wewe umeua nafsi 99. Bila shaka tu ukirudi kwa Mwenyezi Mungu kumwomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu sidhani kama atakusamehe msamaha wako. Alimvunja moyo yule jamaa. Kuja kumvunja moyo akasema basi madamu mimi nishaua nafsi 99, nataka nikirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi nisamehe. Acha nikumalizie na wewe wa 100. Akabidi atoe panga pale pale akamalizia yule wa 100. Kuendelea mbele na safari yake, akapatana na mtu ambaye ni mchache wa elimu kidogo, elimu yake ameisoma.
Naam.
Akamuuliza, bana shehe wangu, mimi nimeua nafsi 100 na mimi nataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Je, inawezekana mimi nikitubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atanikubali toba yangu ama hatanikubali? Akamwambia, basi hakuna mtu yoyote ambaye atakuzuia baina yako na Mwenyezi Mungu kumuomba msamaha na Mwenyezi Mungu akusamehe.
Naam.
Hakuna. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Ukimuomba msamaha Mwenyezi Mungu atakusamehe. Bora iwe ni toba kisawasawa, yale uliyofanya kuwa hautayarudia tena.
Naam.
Akaambia, sasa mimi nataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu na hizo nafsi 100. Akamuuliza, umezua wapi?
Naam.
Mimi nakupigia mfano hapa hapa kwetu Kenya tu, sitaki yeye alitaja katika miji yao na mimi sitaki nikutaje katika ile miji yao nikupoteze, na kutajia hapa hapa ndani ya hii Kenya yetu ili upate kunielewa vizuri zaidi. Yule mtu akamwambia, hizi nafsi 100 mimi nimezua katika ardhi ya Mombasa. Yule shehe akamwambia, basi itabidi uhame, usifanye toba katika hii ardhi ya Mombasa, hama ukafanye toba Nairobi. Yule jamaa sasa akabidi alivyoambiwa vile na shehe, akatoka zake Mombasa kwenda zake Nairobi. Ameweka ile nia, mimi naenda tubia kwa Mwenyezi, naenda tubia mimi nirudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Basi yule bwana akaenda, kabla afike kule Nairobi, basi ikawa ni ajali yake imefika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ilaihi rajiun.
Yule jamaa akafariki kule Nairobi, bado kidogo waingie, na huku Mombasa ametoka kuwa ni mbali, lakini Nairobi bado kidogo aingie, kama mfano kuwa uzachukua jiwe na ukalirusha mahali likafika, kwa bado kidogo tu aingie pale Nairobi afanye ile toba yake. Lakini je, swali linakuja hapo, yule jamaa alikufa kabla hajatubia ile toba.
Je, huyu mtu ni wa motoni ama ni wa peponi? Ikabidi Mwenyezi Mungu ateremshe malaika wawili, wa motoni na wa peponi, wanamgombania yule mtu mmoja. Huyu anasema ni wetu, huyu ni wa motoni, anasema ni wa peponi. Akasema huyu ni wa motoni, amefanya madhambi, huyu amemwasi Mwenyezi Mungu, ameua nafsi 100. Huyo bila shaka ni wangu, huyo huenda motoni huyo. Akamwambia nao naye, huyu kwa amepanga, malaika wa peponi akamwambia huyu kwa amepanga kwenda kutubia huyo.
Naam.
Huyu ni wangu lakini nia yake ameweka kutubia. Lakini sawa ameweka kutubia lakini hajatubia, amekufa hajatubia. Ikawa wanashindana malaika wale wawili. Ona, ikawa wanavutana pale, ni wangu ni wangu. Ndio kabidi Mwenyezi Mungu pale alete hakimu kuja kukata ile kesi, kuja kwa hukumu ile, kuja kueleza ni nani, ni huyu ni wa wapi, ni wako ama si wako.
Ndio.
Fika paka pale yule malaika akaja akapima, akamwambia pimeni, je, kule anakotoka ni wapi na anakokwenda ni wapi? Kama kule anakotoka ni mbali, anapoingia ni karibu, basi huyu bila shaka huyu ni mtu wa motoni. Na kama kule anakotoka ni karibu na kule anakokwenda ni mbali, basi huyu ni mtu wa motoni huyo. Ikabidi ipime pale, lakini ikaonekana kule anakokwenda ni karibu, anakotoka ni mbali. Na ile nia yake aliyoiweka kuwa mimi naenda kutubia kwa Mwenyezi Mungu, nirudi kwa Mwenyezi Mungu, basi akafa yule mtu kawa hajatubia, lakini nia yake ni nia kuwa amepanga mimi narudi kwa Mwenyezi Mungu, na pale pale Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamchukua. Sasa yule akafa yule mtu aliyekuwa bado ile kwenda kutubia bado hajatubia, lakini nini kilichomfanya yule mtu mpaka akawa ni mtu wa peponi? Nia. Kwa hivyo sisi nasi tumefundishwa katika kisa hichi, kina ibra sana kwetu sisi, kuanzia sisi mnaotuona hapa na nyinyi watazamaji, hichi kisa kina mazingatio makubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kila ukilala wewe tia nia, aya Rabbi, mimi naomba msamaha Mwenyezi Mungu, niseme. Yaani kila saa wewe eka nia, eka maazimio, mimi nataka hivi ya Rabbi, mimi nataka hivi. Mwenyezi Mungu atakulipa kulingana na nini? Kulingana na nia yako. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho kitakuzuia wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kama huyo ni mtu aliua watu 100 na akatia nia kisawasawa, mimi narudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyompokea. Ikawa mwisho, ukawa mwanzo wake ni mbaya, lakini mwisho wake ukafanya nini? Ukawa ni mzuri. Sasa siku zote Mwenyezi Mungu huwa aangalii mwanzo, huwa yuangalia mwisho wa mwanadamu, matendo yako yatakuwa vipi. Naam.
Naam, shukran sana mlinganizi wetu wa pili. Na tukienda tu moja kwa moja kwenye swali letu la tatu, tunauliza je, ni kwa nini mtu akiomba dua ama Muislamu mtu yoyote akiomba dua hazijibiwi? Mlinganizi wetu wa pili atakuwa anatudadavua kwenye mada hiyo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kama ndugu yangu Sheikh Muhammad Mwinyi alivyotueleza kuhusiana na hilo swala zima la watu kwamba kwa nini hatuwezi kwa nini mja hata akifanya madhambi kiasi gani asikate tamaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatueleza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatupa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wale watu alioua watu 99 mpaka akakamilishwa yule wa 100, mpaka tukaona mwisho wake hali gani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumfanya nini? Kumsamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nikigusia pia hapo hapo, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hiyo aya ndio inawapa motisha au inawapa mioyo yao kurudi chini wale wenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema sabaqat rahmati ghadabi, zimetangulia huruma zangu hasira zangu, kwamba yoyote asikate tamaa kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote.
Yote.
Utachagua wewe ni katika madhambi gani, sharti tu ile toba ambayo kwamba ameieleza ndugu yangu kwamba taubatan nasuha, toba ya kikweli kweli, hiyo ndio itakuwa sababu ya yeye kusamehewa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukija na swali ambalo kwamba umelieleza kwamba kwa nini tunaomba dua hatujibiwi, ni kwa sababu ile swala kama hilo liliulizwa na aliyeulizwa ni mmoja kati ya waja wema anajulikaniwa kama Ibrahim bin Adham.
Naam.
Alikuwa akiishi katika sehemu ya Iraq. Huyu alikuwa ni mcha Mungu, historia yake ni ndefu sana.
Naam.
Yeye alikuwa ni mtu amejikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika historia yake ilikuwa ni mfalme yeye. Katika ufalme wake aliyopewa, siku moja alikwenda na mfanyikazi wake katika sehemu, akaenda akapata mifupa.
Naam.
Alipopata ile mifupa, yule bwana Ibrahim bin Adham kurudi kwake, alikuwa ni mfalme. Alipopika mifupa akaanza kuiona, akaambia hii mifupa ilikuwa ni ya wafalme, ni watu ambao walikuwa wana cheo kama ulichokuwa nacho wewe. Basi pale pale akaingiwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule bwana akaingia msituni. Kuingia msituni akakimbia, akawacha wale mabodyguard wake, akakaa Potea kwa muda mrefu, ukatafutwa haonekani, ikawa ndo sababu yake yeye akawa ni mcha Mungu.
Naam. Naam.
Sasa alipoingia katika mji siku moja, watu walikuwa katika mji wao ule, ilikuwa mambo yamekithiri mengi, wanafanya biashara lakini haziendi, shida zimekuwa nyingi.
Naam.
Wakamuuliza swali kama hilo ambalo kwamba unaniuliza, kwa nini watu wanaomba dua lakini hawajibiwi? Fajtamau ilayhi, wakamkusanyikia yeye watu wa sokoni, ilikuwa sehemu katika soko. Walivyomuona wakamuuliza, ya Aba Ishaq, ma lana nad'u fala yustajabu lana, tuna nini sisi mbona hatujibiwi?
Ndio.
Aliwajibu katika, wajua wacha Mungu huwa wanajibu kihekima.
Naam.
Akawaambia, lianna qulubakum matat biashrati ashya, nyoyo zenu nyinyi zimekufa katika mambo 10.
Naam.
Tusiyataje yote yale mambo 10, au Mwenyezi Mungu akitujalia siku nyingine tutakuja eleza.
Naam.
Lakini katika mambo 10 alisema jambo la kwanza, araftumullaha falam tuaddu haqqahu, mnamjua Mwenyezi Mungu nyinyi lakini hamumtekelezei haki zake. Hiyo ndo sababu moja ya kutojibiwa dua zenu.
Dua zetu.
Yaani kwamba sisi tunamjua Mungu.
Ndio.
Kama kweli unamjua Mungu, mbona hamumtekelezei haki zake? Haki za Mwenyezi Mungu ni gani?
Naam.
Hapo nako kunakuja mada ndefu kabisa. Haki za Mwenyezi Mungu, kama wewe unamjua kama wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukupa majina binadamu, lengo nini? Ni ibada. Je, wewe unajua lengo liloletwa duniani ni kufanya nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Je, unaswali wewe? Swala tano unaswali, subuhi unaamka, dhuhuri unaswali kwa wakati, asri unaswali, magharibi unaswali, isha unaswali.
Naam.
Sasa umeumbwa kwa lengo la ibada, lakini wewe ulipokuja duniani ukaghafilika wewe. Sasa hutekelezi haki za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ndio maana tutakuwa tunaomba lakini hatujibiwi dua zetu kwa sababu hatufuati amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamjua kwamba yeye kile utakayemuuliza ni nani Mola wako, atakwambia Rabbi Allah, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu, lakini hatumpi haki zake.
Naam. Naam.
Ndio nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa dua kutojibiwa akasema ni miongoni katika kula haramu.
Allahumma salli
Naam.
Kula haramu. Katika ile hadithi ndefu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yueleza pale katika alipotaja aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba enyi mitume kuleni katika vya halali ambavyo ni vizuri. Sasa miongoni mwa sababu ambapo kwamba watu hawajibiwi dua ni katika kutia katika midomo yao vya vitu ambavyo kwamba si halali yao.
Ndio.
Utakuta Mtume akasema kwamba pengine wa mat'amuhu haramu wa mashrabu haramu wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lah.
Naam. Naam.
Akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mtu ambaye kwamba chakula chake yeye hajali amepata kupitia kwa njia gani.
Yani ndio.
Sawa? Kuna mwingine anasema kwa mfano mtu anafanya biashara kwa mfano ya pombe, kwa mfano biashara ya pombe.
Naam. Naam.
Ukienda ukimlingania mtu kwamba hii Mwenyezi Mungu amekataza, anakuambia sasa mimi nitakula, nipeni basi kazi ya kuuza misaafu. Unaona? Si mimi nauza pombe, mbona ni mbaya hii? Si unaona hii ni mbaya? Basi nipeni kazi ya kuuza misaafu. Unaona? Sasa yeye yani riziki yake tayari yeye mwenyewe ashaijalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hata yughayyiru ma bi anfusihim.
Naam.
Allah anasema habadilishi watu mambo isipokuwa mpaka wenyewe watakubadilishiwa.
Naam.
Kwa hiyo yeye ashachukua kwamba yeye riziki yake amepata hivyo kwamba ni Mungu amemwandikia, lakini tunamuingiza Mwenyezi Mungu kwenye lawama ambapo kwamba wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, tatizo tukilitupata sisi wala tumkimbilia ni Mungu. Utakuta hata hilo sala ambalo nimekuelezea kwamba yani mambo mengi tunapenda kumsingizia Mungu, Mwenyezi Mungu kama amenipangia ni hivi ni hivi, lakini tukasoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na qadar kwamba mi kama nimepangiwa mimi nitakufa.
Ndio.
Kwa mfano mtu ya kuelekeza bwana, hiyo njia usipite, kuna adui kule, ushakuta wewe wasema kama ni kadari imenipata itanipata, kama ni siku yangu ya kufa nitakufa tu, haina shida.
Ndio.
Lakini huwa sio hivyo, qadar na dua huwa zinapingana. Sasa yule Mwenyezi Mungu ashakuletea kama mjumbe kwamba kuonyeshe kwamba hiyo njia hiyo sio nzuri. Wewe wasema kama litakupata kwamba Mwenyezi Mungu ashakutumia yule mjumbe kwamba usipite hiyo njia, lakini wewe usikie wasema sasa ulikuwa unataka Mungu aje yeye mwenyewe ama kutumia malaika. Ha? Sasa unakuta kwamba unasema kwamba mimi ndo riziki yangu imepangwa hivi, lakini sio hivyo. Sasa miongoni mwa sababu ya kutojibiwa dua zetu kula vya haramu. Sasa Mtume asema chakula chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu. Araftumur rasul, Nyinyi mnamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tattabi'u sunnata.
Ndio.
Nyinyi mnamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hamfuati sunna zake. Sote tukimuuliza nani mtume wako ni nani, atakwambia mtume wako ni Muhammad. Lakini yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tunayafuata.
Nafuata.
Wakati Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni ruwaza njema, kielelezo chema, kwamba tukitaka role model mzuri wa kumfuata sisi iwe nani?
Ndio.
Role model wetu awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tunamjua Mtume lakini hatufuati sunna zake.
Ndio.
Leo utakuta mtu kwa kupenda, kwa mapenzi ya kupenda, utakuta anampenda pengine ni msanii fulani, kwa mfano amefuga rasta, na yeye atafuga kama anavyofuga kwa sababu anampenda mtu fulani, yule ndio role model wake, anamuiga kama yule. Utakuta kama ni mtu pengine, unajua kila mmoja katika mapenzi kila anayempenda.
Ndio.
Kuna yule anapenda kula, kuna huyu anapenda kuvaa, kuna huyu kila mmoja anacho anachokipenda.
Kweli.
Lakini sasa wewe kipenzi wako unempenda, unamuiga. Sasa unakuta kwa mfano mimi nampenda mtu fulani, basi na mimi navaa, kwa mfano ni mchezaji fulani, na mimi navaa kama yeye.
Ndio.
Utakuta akivaa jezi hapa imeandikwa jina la yule mchezaji. Mapenzi. Amekuwa role model wake yule. Sasa haya mapenzi yote, ama huyu unayemuiga sio yule ambaye kwamba utakana umuige kihakika, ambaye kwamba atakusaidia fi dunia wal akhirah. Role model wetu awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tunamjua Mtume lakini hatufuati suna zake. Siku ya Ijumaa kama hivi tumefundishwa kwamba ni sunna mtu kuvaa kanzu. Sawa? Kanzu ni sunna, lakini leo ukionekana leo umevaa kanzu, kuna sehemu mimi nishaipita, shehe wangu, nishapita, tumepita kama watu watatu tu tumevaa kanzu.
Naam.
Watu wanaulizana leo ni Ijumaa. Ona hili vazi pia linajulikana kwamba ni la siku fulani.
Siku fulani.
Ama leo kuna dua. Kuna dua wapi? Ama kuna nini? Yaani kuna watu wanashangaa kwamba yule sehemu kwamba kanzu ni nadhara sana kuonekana kuvaliwa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kutofuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kutofuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kwamba hata dua zetu tukiomba hatujibiwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Yako mengi ya kuyazungumza, lakini Mwenyezi Mungu akituafikia siku nyingine tutakuja kuelezana kwa nini tukiomba dua zetu hazijibiwi, kwa sababu huu ni mlango mkubwa au mpana wa kuyaeleza haya.
Naam.
Kwa hiyo tutosheke na hayo, na pengine kama atakuwa nimekosea, mimi kama nilivyosema pia mimi ni talibul ilmi, mwenye kuitafuta elimu. Kama kutakuwa na makosa yote basi yametoka kutokana na nafsi yangu na ndugu yangu pia vile vile, nikiomba kwa niaba yenu, ikiwa ni makosa yote ambayo tumeteleza kwa njia moja au nyingine, basi mtaturegeshia sisi wenyewe, na ni kwa uchache wa elimu zetu. Na ikiwa basi tumepata, muweze kutuombea dua na muweze kuiombea dua hii hichi kituo chetu ambacho kwamba ni cha FIXtv, kwa sababu hii ni harakati kubwa ambayo kwamba wameifanya, wameweka kwamba kila mmoja imfikie dawa kule nyumbani.
Ndio.
Sisi tumekuja hapa ili lengo makusudio ni kuifikisha message ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyafikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuna mitandao kama hii, mitandao tunaitumia vibaya. Utakuta mtu wa mtandao huu anafanya mambo mabaya mabaya, lakini mtandao huu ni kama silaha ambayo kwamba inapata kote kote. Ukitumia uzuri ni kama namna hii. FIXtv imekuja kutuleta hapa kuandaa kipindi katika kunasihiana.
Naam.
Kwa hiyo kama tumekosea basi ni mapungufu yetu na mtatuombea dua, na kama tumepata pia mtatuombea dua. Mwenyezi Mungu atuzidishie inshallah, na Mwenyezi Mungu atujumuishe katika juma lingine inshallah, tupatane hapa.
Naam. Naam.
Kikubwa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.
Amin. Amin.
Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Naam.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma.
Amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyyin wa hifdhal mursalin.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran sana walinganizi wetu na watazamaji wetu wa FIXtv ambao tumeweza kuungana kwenye kipindi hichi cha nasaha za dini ambapo kinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 7:30 hadi saa 8. Kumbuka FIXtv huwa tunasema we can fix it. Na ukitaka kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii, fika pale YouTube @fix_tv, Facebook The FIXtv, Instagram FIXtv. Na siku zote tunasema FIXtv, we can fix it.